Hivi leo katika hafla ya ufunguzi wa mashindano ya michezo ya mabunge ya Afrika Mashariki iliyowaleta wabunge na viongozi aina ainati wa mataifa ya Afrika Mashariki, Rais William Ruto alitumia fursa hiyo kumpigia debe na kumiminia sifa chungu nzima mkuu wa mawaziri wa zamani wa Kenya Raila Odinga anayewania wadhifa wa uwenyekiti wa Tume la Muungano wa Umoja wa Afrika almaarufu AU. Rais Ruto amemtaja Odinga kuwa mpana Afrika na kiongozi bora mwenye uweledi wa haiba ya juu na maono ya kuunganisha mataifa ya Afrika. Ametaja kuwa chini ya uongozi wa Raila ana imani Afrika ina nafasi murua ya kupiga hatua. Hata hivyo, amesisitiza kuwa mara hii ni nafasi ya kipekee ya Afrika Mashariki kumtoa kiongozi wa Afrika, na bila shaka amewarai viongozi wa Afrika Mashariki kumuunga mkono Raila Odinga katika azma yake kwa manufaa ya wote.
East, we have a solid candidate, a man with tremendous experience, a Pan-Africanist who can take this continent to the next level. I ask you as East Africans that we stand united behind the candidature of our former Prime Minister, the Honorable Raila Amolo Odinga, so that he can provide the leadership of this continent that is so much desirous to take our continent.
Vilevile Rais Ruto ameelezea umuhimu wa uwepo wa ushirikiano wa mataifa hayo katika sekta hamnazo ili kuboresha uchumi, huku akielezea baadhi ya miradi yanayopigia upatu hasa ujenzi wa SGR inayonuia kuunganisha mataifa ya Uganda, Rwanda na DRC Congo ili kurahisisha uchukuzi na usafiri katika mataifa husika.
We have now agreed with Uganda, Rwanda, and DRC that the standard gauge railway will be extended from Naivasha to Uganda, to Rwanda, and to DRC. We have now agreed as East Africans that we are going to dual the road that connects Tanzania, Kenya, all the way to Malindi.
Philip Olingo, Runinga ya Siku Njema, Kaunti ya Mombasa.